Mikakati ya kivita ili ujijenge kwenye ufalme wa Mungu. Jifunze kukaa kwenye mikakati ya kivita ili ujijenge kwenye ufalme wa Mungu. Nirudie tena. Jifunze kukaa kwenye mikakati ya kivita ili ujijenge kwenye ufalme wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Kitabu ambacho tunaanza nacho ni kile kitabu cha Luka 16 mstari wa 16. Luka 16 mstari wa 16. Luka 16 mstari wa 16. Twende hapo. Hakuna msomaji hapa. Twende mama mtumishi hapo.
16:16.
Luka.
Nasoma kwa jina la Bwana. Torati na manabii vilikuwapo mpaka Yohana. Tangu wakati huo habari njema ya ufalme wa Mungu hutangazwa, na kila mtu hujiingiza kwa nguvu.
Okay.
Lakini ni vyepesi zaidi mbingu na nchi vitoweke kuliko itanguke nukta moja ya Torati.
Amen. Ni mstari mmoja tunatosha. Barikiwa. Anasema ufalme wa Mungu unajiingiza kwa nguvu. Haleluya.
Amen.
Hii ni Luka 16:16. 16:16. Anasema ufalme wa Mungu unajiingiza kwa nini? Kwa nguvu. Torati na manabii vilikuwepo mpaka Yohana. Tangu wakati huo habari njema ya ufalme wa Mungu hutangazwa na kila mtu hujiingiza kwa nguvu. Ngoja nisome na pia na Mathayo. Nataka nisome na Mathayo ile 11 ile 12. Inasema tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa Mungu hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu watauteka. Sasa ili somo la leo tunakaa namna unapojiandaa kwenye vita ya kiroho na unapojijenga vita ya kiroho, kwanza kuhusianisha na ufalme wa Mungu, au kwa lugha nyingine kutumia tiketi yako ya vita ya kiroho ili kujijenga kwenye ufalme wa Mungu. Kutumia tiketi yako ya vita ya kiroho ili ujijenge kwenye ufalme wa Mungu. Na hapa tunajaribu kuangalia kwa upana zaidi swala la vita ya kiroho, lakini mahusiano kati ya vita ya kiroho na ufalme wa Mungu. Mahusiano ya vita ya kiroho na ufalme wa Mungu. Maana wakati mwingine ni ngumu sana kuchukua vita ya kiroho kama ina mahusiano na ufalme wa Mungu. Na ndio maana tunapozungumzia habari ya ufalme wa Mungu huwezi kutenganisha na Ukristo. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Kama wewe ni Mkristo, maana yake ni wajibu wako kutafuta ufalme na kukaa ndani ya ufalme. Ni wajibu. Ni wajibu. Ni wajibu wako. Kwa nini ni wajibu? Kwa sababu kama hautakuwa ndani ya ufalme wa Mungu, basi wewe sio miongoni mwa watu wa Mungu.
Tutaelewana tu, tutaelewana tu, tutaelewana. Tutaelewana. Vipo vitu ambavyo vinaweza kuunganisha mtu na ufalme, au vipo vitu vinavyoweza kusababisha mtu akae ndani ya ufalme. Moja kitu mojawapo ni vita ya kiroho. Moja kitu kinachosababisha wewe uwe mwaminifu kwa Mungu ni vita ya kiroho. Sasa kama ulifikiri vita ya kiroho ni kuwa huru, hapana, ni sehemu ya ufalme. Kwa kama huwezi kuwa kuperform vizuri kwenye vita yako ya kiroho, wewe sio miongoni mwetu, sio miongoni mwa wanaoenda mbinguni, sio miongoni mwao. Kwa ukitaka kuwa ndani ni lazima utafute, na ndio maana nasema ufalme unapatikana kwa nguvu na unatekwa, na ukitekwa unakaa ndani ya mtu. Haleluya! Lakini leo tunatumia tiketi ya vita ya kiroho, vita ya kiroho, vita ya kiroho, kwamba vita ya kiroho, vita ya kiroho inaweza kusababisha mtu akae kwenye neema ya Mungu. Vita ya kiroho inaweza kumfanya mtu akae kwenye neema ya Mungu. Mtu akae kwenye neema ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu huwezi kumtenganisha Mungu na ufalme wake. Huwezi kumtenganisha Mungu na ufalme wake. Na ufalme wake. Ngoja tuangalie mistari michache. Tuangalie mistari michache. Tutaangalia kitabu cha Luka 4, Luka 4. Ule mimi nianzie ule mstari wa ngapi? Kwanzia mimi uanze mstari wa kwanza hadi wa 10. Mimi nitaanzia mstari wa 4 hadi ule mstari wa 9. Nataka uone mikakati ya kipepo, mikakati ya shetani. Maana tunapozungumzia vita tunazungumzia utawala wa kipepo. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Biblia inasemaje? Akampandisha, nianze mstari na Yesu mstari wa 5 anasema hivi, akampandisha juu akamwonyesha milki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami mpa yeyote kama nipendavyo. Mstari wa 7, basi wewe ukinisujudia mbele yangu, yote yatakuwa ya kwako. Yesu akamjibu akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Akamwongoza mpaka Yerusalemu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake wakulinde, na ya kwamba mikononi mwao watakutunza, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu akajibu akamwambia, imenenwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Sasa sijui kama unaelewa mistari. Vita ya kipepo, vita ya kipepo, mipango na mikakati ya kivita ya kipepo haipo kwa ajili ya kupambana na rasilimali za Mungu, ipo kwa ajili ya kutafuta nafasi ya kifalme duniani. Shetani haribu tu, ila anatafuta nafasi ya utawala. Shetani hayupo kwa ajili ya kuharibu vitendea kazi vya Mungu au watu wa Mungu. Mpango wake ni kuharibu. Na ndio maana lazima uweze kujua, unapozungumzia habari ya vita kiroho, unapozungumzia juu ya utawala wa giza, unapozungumzia juu ya jeshi la kipepo na watumishi wake, wanatafuta nafasi ya kiutawala.
Anatafuta nafasi ya kifalme kwenye maisha ya mtu. Anatafuta nafasi ya kumiliki kwenye maisha ya mtu. Anatafuta mfuasi ambaye atakuwa mwana wa ufalme wa Ibilisi. Ukifika kwenye masuala ya vita ya kiroho kwenye kona hii ukaanza kuyatazama kwa kutupitia mlango huu, utaanza kuelewa kwamba kama hautaweza kushinda vita ya kiroho, maana yake umempa nafasi shetani kutawala maisha yako. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana kama mtu ana uwezo wa kuelewa hili, maanake mikakati yake hataifanya kwa sababu anataka kutoka kwenye vita, lakini anaifanya kwa sababu anamtaka Mungu wake. Hatafanya mikakati kwa sababu anataka kumaliza vita, atafanya mikakati kwa sababu anamtaka Mungu. Anamtaka Mungu wake. Anamtaka Mungu. Sasa si ufalme wa Mungu upo tu, upo tu. Unaweza ukawepo kwa fulani na sio kwako. Na ndio maana unatekwa. Haleluya. Na utekwi na wadhaifu, unatekwa na wenye nguvu. Na ndio maana nasema tumia hiyo nafasi ya vita yako, mikakati ya kivita kujijenga, iwe tiketi yako ya kujijenga ndani ya ufalme. Haleluya. Ngoja tuangalie mistari michache. Tuangalie mistari michache. Angalia vizuri kwenye wengi tumezoea tunaita sala ya Baba yetu, eh? Si tunaifahamu eti? Eh? Tunasemaje? Anza tuone, anaweza. Baba yetu.
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje
Jina lako? Ishi hapo hapo. Uje wapi?
hapa duniani, hapa duniani
Wapi? Uje duniani. Kama wapi?
kama huko mbinguni.
Manake duniani haupo. Hiki ni kitabu cha Mathayo ile sura ya 6 mstari ule wa 9 na wa 12. Nitaka uone kwa sababu kuna wakati unatamka, ukatamka huelewi vizuri. Kwa nini Mungu alitoa msisitizo wa watu kuutaka ufalme kwenye maisha yao? Kwa sababu kama hakuna ufalme hakuna mfalme. Alitaka ufalme, kama hakuna ufalme hakuna nani? Mfalme. Jaribu namna hii. Unaambia Baba uje, sawa. Mapenzi yako yatimize, ni sawa. Wapi? Kwa kama huwezi kuleta ufalme, mapenzi ya Mungu hawezi kuja. Umesikia nilichosema? Haleluya.
Amina.
Usisahau nimesema unaweza ukapigana vita ili kumleta Mungu. Umeelewa? Na ndio maana lazima uweze kujua hili. Unapotaka kupigana vita, ni lazima uzingatie sana masuala ya kifalme. Kwa sababu moja mkakati mgumu sana ni masuala ya kifalme. Na ndio maana tunapofika kwenye masuala ya kifalme ni mahali muhimu sana. Baadaye nitaeleza kwa nini ni muhimu sana kwenye vita ujichomeke mzima mzima na kutafuta nafasi hiyo. Ngoja, namna hii. Namna hii. Unasema sasa Mungu siaje mwenyewe, ni sawa. Kwa nini anataka ufalme? Kwa nini Mungu ametoa ajenda wewe uwe ndio mhusika wa kuleta ufalme wakati yeye ndio mfalme? Kwa nini Mungu anataka wewe ujishughulishe na ufalme wakati yeye ndio mfalme? Yeye ndio mfalme. Kwa nini yeye asilazimishe nyinyi? Kwa sababu namba moja, watu walishachaguliwa na wazazi wao kuwa kwenye ufalme wa giza. Walishachagua na kuchaguliwa kuwa kwenye ufalme wa giza. Kwa utawala wa giza una nafasi tayari kwenye maisha ya mtu. Kwa Mungu anapotafuta nafasi kwa watu hapati. Kwa nini? Kwa sababu tayari ufalme mwingine upo. Kwa nini? Kwa sababu kuna maagano na viapo ambavyo wazazi waliwaingiza kwenye utawala wa giza. Ile siku ile nikasema hivi. Nilikuwa nazungumza kwenye msisitizo, kama mnakumbuka ile sehemu ya 10. Nilikuwa nagusia kwenye sehemu ile ya hata jina lako, eh? Jina lako. Tuna majina ajabu kweli kweli.
Ajabu kweli kweli. Mengine ni ya kipepo. Yaani ni ajabu. Hata ukianza kujiuliza ukajibu kuunganisha herufi, hata utafute maana ya ile jina. Angalia majina mengine. Ukichukua moja ya vitu shetani anatengeneza kwa ajili ya kuabudu watu ni pamoja na vitu vyenye maumbile ya viumbe. Kwa mfano wanyama, sio hivyo eh? Baadhi ya wanyama wanachukuliwa kama sehemu ya miungu. Tunaona na baadhi ya tembo na ng'ombe wanatumika kama miungu, tunaelewana? Na hata wengine wanatumia kuku na baadhi ya vitu mbalimbali. Na ndio maana kwenu unakuta kuna baadhi wengine wana sheria hawali nyama miguu minne kwa sababu wanamwabudu huyo Mungu wao. Unasikia ninachosema? Nenda kaangalia, unakuta jina ni la ukoo, lakini jina hilo ni la mnyama. Kwani tuna majina ya ukoo ambayo ni ya wanyama? Eti hayapo?
Yapo.
Mmoja wapo nalifahamu. Tena ni ya Kiruga, ingawa wameweka Kiruga lakini ni ya mnyama. Mangwafi. Mwingine nani?
Ya tembo.
Kuna manga, kuna wengine anaitwa Mwambene, eh? Sio hapo. Tena tunaye mmoja huko ndani. Sasa kuna uhusiano kati ya jina la ukoo na mnyama. Kuna uhusiano gani? Umaika ukafikiria. Maana kila utawala wa kizu unapokuwepo lazima uweke alama. Kwenye kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati sura ya 5, unaweza kunifungulia haraka? Kumbukumbu la Torati sura ya 5. Kumbukumbu la Torati ukiangalia ile sura ya 5, ule mstari kuanzia wa 5 na wa 9. Kumbukumbu la Torati ile sura ya 5 mstari wa 5 na wa 9, Biblia inasema hivi. Mimi nianzie mstari wa 6, anasema mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, usiwe na miungu mingine ila mimi. Anakataa miungu mingine. Angalia pale chini, usijifanyie sanamu ya kuchonga mfano wa chochote kilichoko juu mbinguni au kilichoko duniani au kilichoko chini ya maji, usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi ni Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu. Ukianza kuangalia utaanza kuona namna ambavyo walianza kutengeneza sanamu. Kila ukiangalia kwenye miungu yote duniani ina nembo ya sanamu, kama sio ya mtu ni ya mnyama, kama sio wa baharini basi ni wa nchi kavu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Sasa umeifikiria namna hii? Nilikuwa nataka kukuongezea kitu. Kakae kafikirie vizuri kwenye jina lako lilipatikana wapi. Sasa angalia. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ila amesema nani? Mwa nani? Mwangwafi. Mwambene, okay? Mwangwafi. Kila anapokuita anakuita nini? Nini tembo eh? Ni mnyama gani?
Ni ndama, ni ndama.
Okay. Okay. Anapokuita anasema mwandama. Anapotembea anakuita mwandama. Mwanini? Mwandama. Wewe ni ndama. Wewe ni ndama. Wewe ni ndama. Wewe ni ndama. Unaitwa wewe ni ndama. Unaitwa wewe ni ndama. Biblia inasemaje? Ni bora kuchagua jina jema, ndivyo inavyosema kwenye Methali, kuliko dhahabu na lulu. Haleluya. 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 Unafikiri kwamba kulikuwa na faida gani mpaka muite hivyo? Kwa nini? Kwa nini alipenda jina hilo? Sio yeye. Shida sio yeye. Shida iliyopo ni kwamba, tatizo kubwa lililopo ni kwamba kitu kigumu kilichoko kule ndani wanachokitafuta sio jina, wanachotafuta ni nguvu ya yule mnyama ndani. Ukisoma kwenye Ufunuo 13 utaelewa ni nguvu ya yule mnyama kule ndani. Na unaweza ukasema okay, ndama ni kitu kidogo sana, lakini ukisoma kwenye Biblia inasema ndama ni mwenye nguvu, anaporukaruka ndama mwenye nguvu. Kwa hiyo ile nguvu ya ndama ndiyo inayoabudiwa ndani ya mtu. Na huyo mwambene kwa kila anapoenda, na ndio maana usishangae kuna ile nguvu ya mnyama inatembea pamoja nao.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Ngoja niendelee mbele. Tusibaki hapo. Tusibaki hapo. Tusibaki hapo. Na wengine nenda kaangalia. Kuna wengine majina yao mimi nawafahamu mengi tu. Kuna majina mengine hapa hapa Mbeya ni jina la kisiwa fulani. Kile kisiwa kilipatikana kwa ushirikina. Na kile kisiwa historia yake ni ushirikina na kina meza watu wengi. Kuna sehemu, kuna majina mengine ni maporomoko ya maji. Ukifuatilia historia ni la ukoo. Fuatilia historia ya maporomoko, nyuma yake kuna nguvu na historia fulani ya kishirikina yako. Tena hapa hapa Mbeya mako mengi tu, si tunafahamu eti eh?
Amen.
Ukifahamu kuna kisiwa kinaitwa Ngozi, kuna ukoo unaitwa kina Mwangosi. Ndio, kuna mtu Kaporogwe, kuna kabila wakina Kaporogwe. Nenda katafute, kafuatilie historia ya wale watu ya huo mto na hicho kisiwa, afurudi kwa watu hao, fuatilia maisha yao, utaelewa ninachosema. Historia yetu, historia yetu. Na ndio maana swala la ufalme ni swala kubwa sana, tofauti na unavyofikiri. Umaifikiri unasema Yesu, Yesu ni Bwana Mwokozi wangu. Ukitoka nasema Mwang'ombe, wanasema Mwapunda, wanasema wewe ni mbuzi. Tunaabudu mnyama mbuzi. Ukienda kwenye pembe moja ya kitu utashangaa. Unapozungumzia habari ya shetani kwenye wanaoabudu nembo ya Lucifer duniani ni ya mbuzi mwenye pembe mbili, mtu mwenye mbuzi za pembe dume mbili. Haleluya. Haleluya. Si rahisi sana kuelewa, unaweza ukabeba namna hiyo, ukabeba ukaendelea nayo. Lakini kuna vitu ile nafasi. Niulize, Mungu ana nafasi gani? Wewe unatumia nguvu ya mnyama. Haijalishi ni mnyama gani, ila ni mnyama. Eh? Tukisoma kwenye Danieli inaeleza kuna kondoo, kuna kadhalika kadhalika, eh? Na mbuzi yuko kwenye kitabu cha Danieli. Aliyevuma na kuja na kupigana na litawala dunia na kwa nguvu, inaeleza Danieli vizuri sana. Unajiuliza namna hiyo, hiyo nguvu ya Yesu inapata wapi nafasi? Eh? Yako mengi, yako mengi. Ukiangalia asili yake huko kuna kitu. Kuna kitu kiko nyuma yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mchakato wa ufalme wa Mungu kwako ni kitu cha muhimu ambacho unatakiwa kuanza kukishughulikia binafsi. Narudia tena. Mchakato wa ufalme wa Mungu ni kitu unachotakiwa kukishughulikia binafsi. Binafsi. Na ndio maana Biblia inasema unajiingiza kwa nguvu. Unaelewa? Kwa nini ni mchakato binafsi? Anatuambia kujiingiza kwa nguvu maana yake kuna vizuizi. Tunaelewana? Sasa nikuulize swali. Kama kuna kujiingiza kwa nguvu maana yake kuna namna unatakiwa kushughulika. Kumbuka hoja yangu ya msingi kwenye pointi hii. Tulishauzwa kwenye miungu mingine. Tulishauzwa. Wazazi walituuza kwenye miungu mingine. Wasingetuuza tusingefika hapa. Sasa kwa jinsi gani kitambulisho unacho? Nimekwambia jina la ukoo, angalia vizuri. Haleluya.
Amen.
Huwezi kuona shetani akipita asiache alama yake ya utambulisho wake. Huwezi kuona. Huwezi kuona. Lazima aache utambulisho wake. Lazima aache utambulisho wake. Sasa nenda kaangalia kule ndani. Ni sawa hutaki kujijenga kwenye vita ya kiroho, lakini nina wasiwasi kwamba unaweza kumkosa Mungu. Nina wasiwasi. Hiyo ni hofu yangu. Lakini maandiko yananisapoti kweli kwamba unaweza ukamkosa Mungu.
Umeisoma Biblia yako vizuri? Wewe una ukoo wako, lakini Biblia inataka ukoo wake. Una ukoo wako, lakini inataka ukoo wa Yuda. Bwana na Bwana ni mmoja, mfalme mmoja, baba mmoja, Mungu mmoja. Umeiangalia kwa jinsi hii kwamba kuna wakati ambao unapotafuta kupigana vita ya kiroho sio kwa ajili yako, kwa sababu ufalme wa giza hautendi kwa maslahi ya mtu. Ufalme wa giza haupigani kwa maslahi ya pepo moja, inapigana kwa ajili ya ufalme. Na ndio maana ukipigana kwa ajili yako, moja kitu cha hatari sana, utamkosa Mungu au msaada wa Mungu kwenye vita yako. Ngoja nijaribu namna hii. Hivi unajua kwa nini vita za kiroho zinakuwa ngumu sana? Ni kwa sababu mfumo wa kivita sisi tunautazama kimaslahi. Mfumo wa ufalme nao umekuwa mgumu sana kwetu wa Mungu. Mfumo wa ufalme wa Mungu kwetu umekuwa mgumu sana kwa sababu tunautazama kimaslahi. Utanisomea kile kitabu cha Warumi 14, 17 na 18. Warumi sura ya 14 ule mstari wa 17 na wa 18. Ufalme wa Mungu ni mgumu sana kwetu kwa sababu sisi tupo kimaslahi zaidi. Vita ya kiroho ni ngumu sana kwetu kwa sababu sisi tuko kimaslahi zaidi. Tena inasemaje?
14:17. Maana ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu.
Ndio.
Kwa kuwa yeye amtumikiaye Kristo katika mambo hayo humpendeza Mungu, tena hukubaliwa na wanadamu.
Inatosha. Ugumu uko wapi? Sisi tuko kwenye kula na kunywa. Tuvae nini? Tule nini? Ufalme wa Mungu uko zaidi ya kile unachokiwaza, zaidi ya tule nini, tuvae nini. Unajua kwa nini tunaangukia kwenye dhambi mara nyingi na kwa nini tunajikwaa? Shetani anachokifanya ni kitu kimoja tu. Akishaona umekwama mahali, anafanya hivi. Anakusubiri ukwame. Anakuvuruga vuruga wewe, ukikwama anaanza kuonyesha mkate. Unaona? Una njaa? Angalia mkate, mkate. Kwa unaanza kusogea. Mkate, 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 mkate. Sogea, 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 sogea. Unajua, anakukumbusha una mavazi, una mavazi, una mavazi, una mavazi. Unaanza sina mavazi, sina mavazi, sina mavazi. Hivi ndio naachana na Yesu hivyo. Sina mavazi. Ndio naenda kwa shetani taratibu. Sina mavazi, sina mavazi. Ajenda ikishakuwa kwa mfumo wa chakula, maana yake ajenda hii sio ya kiroho na sio ya kiibada. Ajenda za kiibada ziko zaidi ya chakula. Unajua kwa nini hatupati tunavyovitaka? Kwa sababu tuko nje, yaani tuko magharibi na kaskazini. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Ukitaka kujaribu fanya hivi. Ukiwa na njaa nenda kafanye biashara. Utaelewa nitachosema. Ukiwa na njaa kafanye biashara. Kafanye biashara. Unaweza ukajikuta hautakula hiyo biashara, lakini hela utaipata utaitumia kwenye chakula. Alafu utapokaa umeshiba chakula, unapowaza, unawaza mahesabu ya biashara, utawaza ujinga badala ya mpango wa maisha. Haleluya. Haleluya. Umechukua kutoka nyumbani una njaa, ukashiba, afu ukapata hela, afu angalia wazo itatoka hapo. Au wewe toka nyumbani na mpango wako mzuri kabisa, alafu kafika kazini na njaa inakuuma, hauna njia na una chakula peke yake, una hicho biashara peke yake. Hautawaza habari ya mipango yako ya maendeleo, utawaza kwanza habari ya njaa yako. Haleluya.
Inafutika mipango, inafutika. Inafutika. Hivi umeelewa nilichosema?
Amina.
Na ndio maana lazima uelewe kwamba tunapogusia kwenye swala la ufalme wa Mungu, hatuangalii matamanio yetu, tunaangalia future ya kifalme, tunaangalia mpango wa kifalme, malengo ya kifalme. Unajua kuna vitu Yesu alikuwa anazungumza, anasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine mtazidishiwa. Kwa hiyo ananiambia kwa kama huwezi kupata ufalme, huwezi kupata aliyozidishiwa ndani yake. Hiyo ni Mathayo 6. Ni Mathayo 6 ukianzia ule mstari wa 38, 28 hadi 34. Mathayo 6:28 hadi 34. Anasema yatosha maovu ya siku, usifikirie hata kesho, shughulikia ufalme kwanza wa Mungu. Kwa nini anaweka kwanza? Kwa sababu hapa ndipo mahali ambapo mnaweza mkapoteza mahusiano na Mungu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najaribu kutoka kwenye kona nyingine. Nataka nijaribu kutoka kwenye kona nyingine. Kwenye kona nyingine. Huwezi kujenga ufalme wa Mungu kwa njia yoyote pasipo vita ya kiroho. Huwezi kujenga ufalme wa Mungu kwa njia yoyote bila vita ya kiroho. Kwa hiyo kama hutaki kupigana, hauwezi kujenga ufalme wa Mungu. Nitatoa vitu vichache ambavyo vinaelezea habari ya ufalme wa Mungu. Nitaelezea vitu vichache vile ambavyo mnavijua na nyinyi pia, ambavyo vitakuwa rahisi kuelewa. Jambo la kwanza, huwezi kujenga wokovu wako bila vita ya kiroho. Ukitaka wokovu wako usimame, lazima vita ya kiroho ushinde, upigane na ushinde. Kama huwezi kushinda, kila hatua utayoshinda ndio kiwango chako cha kiroho kitapanda. Sawa eh? Jambo la pili, huwezi kumtumikia Mungu ukakuwa kiutumishi wa Mungu mpaka vita ya kiroho. Vyote hivyo ni rasilimali za ufalme wa Mungu. Utumishi wako, kile kiwango utachoshinda vita ya kiroho ndio kiwango hicho hicho utasogea mbele. Vita. Ukitaka kuwa mtumishi ili usogee hatua moja, ni lazima ushinde vita. Huwezi kusogea, hauwezi kushinda. Huwezi kushinda vita, huwezi kusogea. Haleluya. Sasa utaona hayo yote, nimetaka nigusie namna hii ili tusipitie kwenye maandiko sana, tusije tukakaa huko ndani kwenye maandiko, lakini nitaka uanze kuelewa. Kwa kama hauwezi, unataka kuishi kwenye wokovu, haujaamua kufanya vita ya kiroho, maanake hautaweza kuishi kwenye wokovu. Utaondoka tu, baada ya muda hautakuwemo. Hata kama Mungu ametaka uwemo kwenye wokovu, hautakuwemo. Hata kama alikuchagua, unakuta umetoka kabisa. Na huwezi kusurvive, huwezi kudumu muda mrefu kwenye wokovu kama upigani vita. Huwezi kudumu. Unaweza kuwa muumini lakini hujaokoka. Na unaweza tukakuita Mkristo lakini ni mpagani tu kwa kanisani, ushaanguka muda mrefu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ukishajiona uko baridi ujue wewe ni mpagani tu. Hata kama ulibatizwa mara tatu maji mengi ni sawa tu. Vyovyote vile. Hata kama unasema unanena kwa lugha lakini wewe umepoa, wewe sio miongoni mwao. Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo tutaanza kuona kiwango cha vita kinaamua mambo yako ya kiroho. Kiwango cha vita yako kinaamua mambo yako ya kiroho. Ya kiroho. Iwe ni biashara umeipata kwa Mungu, iwe ni mume, si mke, si mtoto, vyovyote vile unavyovitaka. Hiki kiwango cha vita ndicho kinachoamua. Kama ushindi hautamiliki.
Kwa hiyo kiwango cha kivita kitaamua mambo yako ya kiroho. Hauwezi, basi ni ngumu. Kwa hiyo kama ni tiketi mojawapo nzuri sana ya kupata nafasi ni hii. Ni tiketi nzuri sana. Ni tiketi nzuri sana. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Hata kama ina rangi ngumu wewe unaipaka rangi nyeupe, kwa hiyo una shida gani? Haleluya.
Amen.
Kwa utaanza kuona. Na ndio maana moja ya changamoto kubwa sana, mtazamo hafifu wa kivita. Mtazamo hafifu wa kivita unasababisha tuwe wadhaifu. Mtazamo hafifu wa kivita unaamua tuwe wadhaifu. Nataka nisome mistari michache ili tuweze kuiona vizuri. Tutaangalia kitabu cha kwanza cha Wakorintho wa kwanza ile sura ya 12, ile mistari mitatu ya kwanza. Umeshaandika eh? Wakorintho wa kwanza ile sura ya 12 mistari mitatu ya kwanza. Nataka nisome. Biblia inasemaje? Basi ndugu zangu, kwa habari ya karama za rohoni sitaki mkose kufahamu. Mwajua ya kuwa mlipokuwa watu wa mataifa mlichukuliwa kufuatana na sanamu zilizonena kama mlivyoongozwa. Kwa hiyo na waarifu ya kwamba hakuna mtu anenaye katika roho wa Mungu kusema Yesu ni Bwana, wala hawezi kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu. Kumbe kama siwezi kushinda zile sanamu na ile miunganiko itaamua niseme nini, ni mwabudu nani. Haleluya.
Amen.
Na kwa kiwango gani? Zile sanamu ziliwaongoza. Na ndio maana hauwezi kusema Yesu ni Bwana. Kuna ya mdomoni, wapendwa wangu. Ni sawa na wanasema ni washirikina, wanasema ameokoka. Ni sawa. Ni sawa ameokoka. Ila mdomoni. Hapa anasema kuna watu wanaweza kusema Yesu ni Bwana mdomoni. Haleluya. Lakini ndani yao sio Bwana. Hivi si unaelewa kusema Bwana eh? Tutaangalia baadaye vizuri hilo. Ni Bwana, mimi nimeokoka nampenda Yesu. Sio fashion, wokovu unaongea wenyewe, usiusemee. Nimeokoka, nampenda Bwana. Mara nyingi au mimi nakuwa na wasiwasi nao. Haleluya. Haleluya. Hivi mfano, wewe ni mwanamke au ni mwanaume? Sasa unajua mimi ni mwanamke. Maana lazima tuwe na mashaka. Wewe ni mwanamke, kwa nini unasema unajua wewe ni mwanamke? Maanake kuna shida unayo unaoijua wewe kwa siri yako. Nimeokoka nampenda Yesu. Oho, umeokoka unampenda Yesu. Kwa nini unataka kutuambia umeokoka? Wengine wanaiga tu, lakini kwa mtu mwenye akili anaanza kujaji kwa nini amesema ameokoka, kwamba sisi tuna doubt na yeye, tuna mashaka na yeye. Ni matangazo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tumeona hapo? Tumeona sanamu zina uwezo wa kuongoza, zina uwezo wa kuamua. Sanamu ukishakaa chini yake zinaamua. Unajikuta ile Yesu ni Bwana ni ya hapa, ni Mkristo wa hapa, ndani wewe ni mpagani kama pagani wengine tu kabisa. Ukiangalia wewe mambo unayotakiwa kufanya kama Mkristo na matendo yako sawa sawa na kaskazini na kusini hamfanani. Kuna wakati mwingine tunajipima wenyewe kwenye kioo chako, unajitazama, unajithibitisha mwenyewe, unajikuta ghafla hata ni kweli unasema umeokoka, ila matendo yanakukataa. Yanasema ni kweli unasema wewe, lakini matendo yanakataa. Sasa usiwaambie watu umeokoka, karekebisha matendo. Haleluya. Jambo la pili tunaangalia kwenye Wakorintho wa Efeso sura ya pili, ile mistari mitano ya kwanza. Mistari mitano ya kwanza. Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa yenu, kwa makosa na dhambi zenu, na ambazo mlizitenda zamani kuifuata kawaida ya ulimwengu huu, na kwa kumfuata mfalme wa uweza wa anga, mfalme mwenye uweza kwenye anga. Anasema hivi, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi, ambao zamani sisi zote tulienenda, nasi tulienenda kati yao katika tamaa ya miili yetu, tuliyotamani mapenzi ya mwili, ya nia na ya nia, kutaka tukawa watoto kwa tabia yetu watoto wa hasira kama nao wengine. Kwingine anasoma mwenyewe. Kwa mfalme wa giza na uwezo wake kwenye anga anawaongoza watu watende mapenzi yake, lakini pia anapandikiza chachu ndani mbaya ili watimize zile chachu zao, mapenzi ya nia, chachu mbaya ndani ya watu. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo utaanza kuona kwa urahisi. Kwa hiyo hawezi kuwa salama kama haujatumia njia ya kivita, na hawezi kukuruhusu kama hujaamua mwenyewe kuingia kwenye vita, kwa sababu tayari wewe ni mmiliki. Anaweza akakuacha uende kanisani, anaweza akakuacha uende kokote, anaweza akakuacha uombe, lakini ataangalia maombi yenyewe unayoyaomba. Akiona yanamgusa ataanza kukukataza. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usitazame vita ya kiroho kwa ajili ya kujinufaisha kimwili. Tazama vita ya kiroho kwa ajili ya kukunufaisha kiroho. Usitazame vita ya kiroho kwa ajili ya kujinufaisha kimwili. Tazama vita ya kiroho kwa ajili ya kujinufaisha kiroho. Kujinufaisha kiroho. Kujinufaisha kiroho. Kwa kama ndani yako hauwezi kuwa na mtazamo huu, ghafla utajikuta ni ngumu sana kupata furaha kule ndani, kwa sababu unajua unapigana vita, lakini ndani yako bahati mbaya sana, ndani yako unakuwa na chuki kwa sababu huoni faida yake. Huoni faida yake. Faida yake iko wapi? Mimi niko kupata shida. Najaribu tena, najaribu tena, najaribu tena. Usitazame vita yako kwa faida ya muda mfupi, itazame vita yako kwa faida ya muda mrefu. Usitazame vita yako kwa faida ya muda mfupi, itazame vita yako kwa faida ya muda mrefu, ili maisha yako yaamuliwe na vita ya kwako. Usitazame vita yako kwa faida ya muda mfupi, itazame vita yako kwa faida ya muda mrefu, ili maisha yako yaamuliwe na vita, na vita, na vita. Kumbuka, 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 kuna utofauti wa thamani ya vitu. Kuna utofauti wa thamani ya vitu. Ulichopewa bure na ulichokitaabikia vina thamani tofauti kwako. Haleluya, haleluya. Unaweza ukapewa bure gari na ukawa umenunua kwa gharama basikeli na ukaiheshimu basikeli yako kuliko gari ulionunua kwa gharama uliopewa kwa bure. Haleluya.
Amen.
Angalia vizuri sana. Unaweza ukajenga kibanda chako lakini na ukapewa nyumba bure, utajikuta unatunza sana kibanda chako kuliko nyumba uliyopewa bure. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Hivi kuna mtu anaelewa kweli?
Amen.
Wewe fanya ufanyavyo, fanya ufanyavyo. Ukishapewa kitu cha bure usichokitabikia na kukipigania, hata kama ni kikubwa, hakina heshima kwako. Na ndio maana hela ya kupewa haitunziki hata kama ni nyingi. Lakini hela uliyoitabikia zinapigika hesabu vizuri hata kama hujasoma.
Na nenda kaangalia vizuri. Kaangalia wale ambao wanatabika kutafuta maisha, wanahesabu kuliko wenye degree. Na kaangalie wale ambao wana degree wanaopata hela za bure, ni wajinga kuliko ambao hajasoma. Utaelewa kwenye matumizi, utaelewa. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Glory to God.
Amen.
Anza namna hiyo uanze kuelewa. Sasa kama ni kweli unatafuta umiliki ambao unaweza ukasimama ukajivuna, ni lazima uwe ule ulioutabikia. Utajiuliza kwa nini hata Mungu alipowaambia kuna nchi ya asali na maziwa, aliwaambia bebeni bunduki na mishale mkachukua nchi. Kwani aliwaambia nimewapa kaza kwa kabisa, haya hii wanangu ndio nchi hii hapa ya Kanaani yote ya kwenu. Eh? Kuna mtu ananielewa kweli?
Amina.
Na ndio maana wana wako tayari kupigana mpaka kufa kuto kuiachilia ile nchi. Unajua kwa nini? Kwa sababu ilipatikana kwa mtutu. Ukipata bure hakidumu. Na ndio maana ukipata kitu cha bure, ukipenda vya bure, wewe ni maskini hata kama unavyo. Sasa nimekuja kwenye swala la ufalme wa Mungu. Umeiangalia namna ambavyo unatamani Mungu atukuzwe ndani yako, ndani ya kitu ambacho hujakitabikia. Wewe namna hii. Umeiangalia namna hii, unataka uchumi kama mwana wa Mungu, alafu unataka ambao hujaupigania. Hapo na shetani ameweka mkono wake pale. Asema Mungu asante, na shetani ana mkono wake pale. Inawezekana? Nenda kaangalia kwenye mchakato wako. Unafikiri kwa nini wokovu wako hauthamini? Kwa sababu hujaupigania. Hakuna gharama. Na kama huna thamani, hata Mungu hakai kwenye vitu ambavyo vya bei rahisi. Mtu mwingine hajanielewa. Mitume walipokuwa wanapokea upako kwa Yesu, sawa? Walikuwa ni mitume wa kawaida tu, eh? Wa nini? Wa kawaida tu, wa kawaida tu, hawakuogopwa. Walifanya wanavyotaka, walikuwa huru, huru na watu wengine, wala hakukuwa na chochote. Lakini walipoanza vita, Yesu kuondoka akaanza kutafuta upako wa kwao. Haleluya. Unajua kuna wakati walikimbiaga. Maneno magumu tu matatu walikimbia. Kitabu cha Yohana sura 6 kuanzia mstari wa 48 hadi 60 walikimbia. Lakini walipokuwa wanakata mapanga hawakukimbia, walitunza upako wao. Haleluya. Walitunza huduma zao. Hawakuhitaji Yesu, hawakuhitaji chochote, walipigana, walipigana. Wewe Mungu tusaidie tu tupate nafasi ya kusema. Hivi unaelewa? Kiwango cha upako wa mitume ulikuwa mkubwa sana baada ya kupata changamoto. Kwa nini? Umejiuliza? Kabla ya changamoto walikuwa wa kawaida tu. Ngoja changamoto zilipoanza kwenye vita ya kiroho, walibadilika, upako ulianza. Ukisoma tu mwenyewe Matendo ya Mitume kuanzia sura ile ya pili hadi ya 6, utasoma mwenyewe sura 3 mwenyewe nyumbani, utaona mpaka hata Wakristo walikuwa wanawaogopa kwa upako wao. Sasa nenda kaangalia wewe. Sikiliza, sikiliza. Tunazungumzia habari ya utukufu wa Mungu na umiliki. Tunazungumzia habari ya vita ya kiroho inayokupa tiketi ya kumiliki. Ngoja jaribu namna hii, jaribu namna hii. Kama hauwezi kupigana vita yako, siku zote shetani atakuwa mwamuzi wako. Utawala wa giza unapopata nafasi ya umiliki kwa mtu, manake huyu mtu hawezi kusema kwa ajili yake, atasema kwa ajili ya ufalme mwingine. Nasema hivi, faida ya kuwa ndani ya ufalme wa Mungu kwa kutumia tiketi ya vita ya kiroho, sio tu unakosa umhalali katika ulimwengu wa roho wa kumiliki, lakini unapata nafasi ya kusema kuwa huru.
Kwa sababu mamlaka za giza zinapomiliki mtu zinakuwa na uwezo kuamuru cha kusema. Ndio maana Wakristo wengi sana wanasema Yesu ni Bwana Mwokozi wa maisha yao, lakini viungo vyao vinafanya mapenzi ya shetani, vinatimiza matamanio ya shetani. Hawakosei kutenda mazuri, wanakosea kutenda mabaya. Si niliteleza akafanya baya, niliteleza akafanya ya shetani, niliteleza akafanya ya shetani. Sasa kwa nini hautelezi ukafanya ya Mungu kama kweli ulikuwa upande wa Mungu? Hebu angalia wewe, kweli wapendwa wangu, wewe unatelezea kwa shetani tu, unateleza kutimiza mapenzi ya shetani tu, hautelezi kufanya ya Mungu. Umai siku moja ukateleza ghafla, ukaja kutoa sadaka, umekosea. Baada ya kwenda sokoni ukaja kutoa sadaka huko. Kweli kuuliza swali, hivi kuna mwanao aliwahi kukasirisha ukakosea, badala ya kumlaani ukambariki? Kwa nini? Kwa sababu ndani yako kuna umiliki wa shetani. Hiyo unanielewa ninachosema kweli? Kwa unaweza ukaishi na Yesu ukasema ni wa Yesu, lakini anayeamua maisha yako ni shetani. Na ndio maana shetani anapopata nafasi ya kufunga anaamua kwenye sehemu tofauti. Anaweza siamue kwenye kusema, lakini akaamua kwenye kutenda. Kwa sababu viungo vyako vilifungwa ndani ya mkataba, na wewe haujatumia nafasi ya kupambana kwa ajili yako kujinasua kwenye utawala. Unachotaka wewe, shetani aachilie mikono yake kwenye pesa, upate pesa imetoka, upate ugali imetoka, upate mpenzi unayemtaka, upate mtoto unayemtaka. Lakini uangalie kwamba unaweza ukapata mtoto unayemtaka, lakini shetani na mkono wake. Ukazaa mtoto akakupa BP baadaye, akakuwa kwa pressure, mpaka ukajuta kwa nini alikuwa. Wazazi siku hizi wanajuta kwa nini mtoto amekuwa. Utasikia, mwanangu ulikuwa mzuri ulipokuwa mdogo, yani tulikuwa tunakupenda sana. Jichanganye mwenyewe, changanua kichwani kwako. Sawa, kweli ulikuwa mzuri, tulikuwa tunafurahi hata kukutazama. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kama uko chini ya umiliki, mmiliki ndiye anayeamua ufanye nini, sio wewe unayemilikiwa. Mtasema Yesu ni Bwana, lakini matendo yenu yanasema shetani ni bwana wenu. Na ndio maana ni lazima ujifunze kuona hili kwa upana, kwa upana sana. Haya nimejumlisha pamoja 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 moja, siwezi kugusia kila kitu. Kwa sababu shetani sio tu anaamua cha kusema, lakini anaamua cha kufikiri. Na ndio maana kila unaposhinda vita unakuwa huru kwenye kufikiri ya Mungu, kwenye kiwango ulichoshinda vita. Ukishinda vita kuna kiwango ambacho unakuwa huru. Unajua kuna watu utafikiria wana akili ila wanazo. Kwa nini? Kwa sababu shetani ndiye anayetumia akili. Shetani mwenyewe nembo yake ni mnyama. Mnyama hana akili. Hana akili. Hata Biblia inasema wanyama hawana akili. Shetani akikamata akili zako anakutumia kama mnyama. Yeye mwenyewe ni mnyama. Kuanzia mwanzo hadi Ufunuo inaeleza mnyama, shetani ni mnyama. Watumishi wake ni mnyama, ni chura na wanyama wengine, chui na kadhalika. Angalia akili. Akili ya chui ni kuua na kujeruhi. Kwa unakuta akili zimeingia kwako. Haleluya. Haleluya. Hauwezi kupata uhuru wako bila kukaa kwenye nafasi ya kivita ya kiroho. Sasa utakaa mwenyewe nyumbani kwako unaanza kuchambua kimoja baada ya kingine. Ni wapi ambapo shetani ananitumia? Wewe mwenyewe utaenda kukaa nyumbani kwako unaangalia. Utachugana na kutumia, unaandika pale moja. Unaona kutumia sehemu ya pili unaandika namba 2 ananitumia hapa shetani.
Mimi nakwambia lazima ukafanye namna hii. Lakini kama hutaki kutoka, umbaga kama wale, unatoka kote kote, nitoe kwenye kila uharibifu. Utapoteza muda bure. Hata kutoa kila mahali. Ila wewe unatakiwa na mikakati. Haleluya.
Amen.
Nitoe kwenye matatizo yote. Hakuna matatizo yote, kuna tatizo moja moja. Kwani umewahi kutana na dawa inayotibu magonjwa 10 kwa mara moja?
Hapana.
20. Sasa wewe unataka kila kitu cha wapi? Mbona hivyo vyote uliingia kwa awamu awamu? Shughulika kwa awamu awamu hivyo hivyo. Haleluya. Umetembea kwa waganga 20, anza wa kwanza na alivyovifanya, wa pili na alivyovifanya, wa tatu na alivyovifanya, na wote hadi 20. Umetembea kwa wapenzi 100, unaanzia wa kwanza na maagano yake. Maana huyu mlikuwa na dhambi zake na vifungo vyake. Ndio wote. Mlipeana kila agano mlilofanya, mlipeana zawadi kama ishara ya kufunganisha lile agano. Kuna vitu ulipokea tofauti tofauti vilivyokuingiza kwenye agano na ukawa mtumwa juu ya yule mtu. Na ndio maana hata angefanya vurugu kiasi gani, hauwezi kusema kwa sababu kuna agano umeingia, kuna vitu ulipokea na uko chini yake. Wako 100, maana kumpita kote wote na kila kitu na vifungo vyake na vile ulipokea kule ndani. Hakuna zawadi, kuna sadaka. Mlifunganisha kwa sadaka kwa mfumo wa kipepo. Haleluya. Umaikuta wapi mwanamke au mwanaume aliyejenga nyumba kwa kuongwa kwa ajili ya uzinzi, na hiyo nyumba ikapata heshima kwenye familia au kwenye jamii? Umaiona hicho kitu? Kwa nini? Umaiona akapata biashara na vitu vya thamani iliyopatikana kwa njia ya kutenda dhambi ya usherati au uzinzi? Vipi? Vile vitu huwa vinakuwa na heshima. Kwa nini? Kwa sababu kulikuwa na sadaka ya kipepo na agano la shetani liko hapo, na huwa vinapoteaga. Wewe jaribu hata watoto wenyewe tu, ukikua ukajua hii mali mzazi aliipata kwa njia za namna hiyo, ghafla unaanza kukataa urithi huo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hapana, hapa ni laana tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna vitabu vingi nitamani kusoma lakini yatosha, maana nitamani tukae hapo. Huwezi kutembea kwenye ufalme, huwezi kuwa na Mungu. Huwezi kupigana vita ya kiroho, huwezi kuwa na Mungu. Huwezi kuwa na neema ya Mungu. Kwa sababu shetani atakuonyesha mabaya na sio neema ya Mungu. Na ndio maana kuna watu wanaweza wakachiwa neema ya Mungu, lakini hawawezi kuiona kwa sababu jicho la kuona limefunikwa na mkono wa shetani. Kwa shetani anaamua nini uwaze, nini uone, nini ufikiri. Kwa kama wewe mwenyewe unaona kule ndani kuna namna shetani anakutumia, unatakiwa uanze. Usiseme ananitumia kote kote. Anza kimoja baada ya kingine. Nimekwambia kaandike nyumbani kwako ili usisahau. Kaandike. Anakutumia kwenye uongo, unaweka namba 1, uongo shetani ananitumia. Ni uzinzi namba 1, shetani ananitumia kwenye uzinzi.
Amen.
Kuna watu sio washirikina ila wana tabia za kishirikina.
Amina.
Kwa sababu kuna watu sio washirikina lakini matendo yao ni ya kishirikina.
Amen.
Ana kisasi cha kishirikina.
Amen.
Anaomba wengine wafe kwa sababu ya ujinga wake.
Amen.
Hawawezi kusamehe.
Amen.
Wanazuia watu wengine kwenda kwa Mungu.
Amen.
Wanawashawishi watu wengine kutenda mabaya na sio kwa Mungu. Wamekuwa kikwazo wa kumtafuta Mungu. Je, huyu si mshirikina?
Shukeni.
Akitaka kutoa anatoa kwa sheria. Ninakupa nikishua na wewe usisahau kunipa. Huyu ni mshirikina. Nisipokupa umesha umenisaidia, niko kwenye shida. Na mimi nikumbuka kwenye shida yangu. Okay, siku hiyo mimi sina. Unafikiri huyu atakuacha salama kweli huyu?
Hawezi.
Unajua kuna watu ambao ni washirikina hawajijui.
Anaweza kabisa akawa mmekorofishana, lakini ghafla anakuzushia maneno ya uongo nje wa kuchukia wewe. Ni ushirikina huu. Huyu ni mshirikina tu. Wakinichukia wanifanye nini? Maana wakufanya kitu kibaya. Kwa nini? Anasambaza chuki kwa watu wengine. Huyu ni mchawi, haijalishi anasema anasali, ni mshirikina. Kuna ushirikina, kuna watu si washirikina, wana dawa za kienyeji, lakini tabia za kishirikina ziko ndani yao. Ziko ndani. Ziko ndani. Nenda kaangalia tu viapo vyao, kaangalie maneno yao, kaangalie visasi vyao. Ameshindwa kuua kwa sababu ana uchawi, lakini maneno ya kuua aliyoyatoa, unajua kabisa huyu ni mchawi. Hata kama ana uchawi, maneno, kwa nini anatoa maneno ya kuleta madhara? Yaani kama una bahati nimeokoka, nisingeokoka wewe ungejua. Maanake huyu ni mshirikina, amejiingiza kanisani. Hana uchawi, lakini huyu ni mchawi. Ni mchawi. Okay, kama ungekuwa nao usingeokoka ungefanya nini? Aha. Kwa hiyo maanake kilichokuzuia ni wokovu, ila unao mpango wako kuwa uko pale pale, ile wokovu umekuzuia. Simama. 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 Usisahau nimesema ukaandike kila tabia yako anayokutumia shetani. Sawa? Usio kama sasa mtumishi.